Anti, mimi najua umekutana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na huwezi ukakosa chochote cha kuzungumzia bwana anti. Una kipi cha kusema?
Mm.
Penzi jipya in town. Baba Kuki, umesikia huko?
Yaani nimeona, sijasikia, nimeona.
Ehe, vita ni vita mura.
Mm. Kwa hiyo nataka nizungumzie nini sasa?
Ndo nakusikiliza, una kipi cha kuzungumzia? Au umeamua kuwakomesha?
Naam, sio hivyo. Na mi sina chochote cha kusema zaidi ya kuwatakia kila la heri. Nimefurahi kwa sababu ukiona kitu kama hicho ujue lazima ufurahi. Si tuna watoto eh?
Mm.
Nimezaa, Ruby amezaa. So ikiwa kama hivyo inakuwa rahisi. Moza akichukua mtoto wake huku akienda anakutana na mtu ambaye mi nakuwa comfortable. Unajua mwisho wa siku Ruby hawezi kutesa mtoto wangu, na even hivyo akija huku hali ya vile vile babake yuko na mi nipo, kwa hiyo tunaishi na mtoto.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu kizuri yani kuliko kuja na watu wapya.
Mm.
Yani wamefanya bonge la akili,
Bonge?
bonge la akili yani, kwa sababu familia inakuwa haitawanyiki. Mi nimependa.
Ah.
Mm.
Okay. Pengine labda ikatokea sasa, hatuombei wewe na baba Norman ikawa shida, mkaachana labda pengine, alafu na kule penzi lao likavurugika, mnaweza mkarudiana tena ukarudi kwa Moze?
Mm. Hapana, kwa kweli hapo itabidi tukaanzishe tena familia nyingine mpya, japokuwa najua yani hayo mambo hayawezi kutokea tena, vimeshaisha.
Ah, kwamba huwezi huwezi kurudiana tena kwa Moze.
Jamani, natarajia kuleta mtoto wa pili, bado tu mambo ya kuachana yawepo jamani. Watatu sijui,
Mtoto wa pili anti
watatu Tumbo mkubwa huku.
na Kusa.
Aka konka
Mchaga vipi wewe?
Mm.
Tumbo mkubwa huku.
Sawa sawa. Sasa mama Kuki,
Mm.
hivi hali anakujaga huku nani huku Wazo?
Haji, ndo maana nakwambia mambo yalivyotokea hapo yatakuwa afadhali.
Ah, kwa sasa hivi hali anaweza kawa anakuja huku, Kuki naye anaenda kwa Ruby.
Haji kwa sababu mi Kuki anatokaga anaenda kwa babake kila Jumamosi, Jumapili, so I'm very sure atakuwa anaenda kukaa wenyewe na mama ndo yule.
Mm.
Kwa hiyo na yule hali awe anakuja huku jamani.
Ah, jamani Mose Iyobo umeambiwa nani Ruby? Unamleta hali ya huku nako kwa babake Kusa na anti.
Na Kuki naye anakuja huko jamani,
Na Kuki si anakuja huko kila Jumamosi na Jumapili, kwa hiyo mnakuwa mnabadilishana. Ah, anti mimi nimeipenda sana jamani.
umeona eh? Sasa utakasirika vipi?
Yaani ni nzuri sana. Kama ndo hivyo.
Mm.
Ni nzuri sana. Sasa hamjafikiria labda siku kukutana kama family friend hivi?
Inakuwa kama picnic family.
Kama picnic fulani hivi ya kwenda family friend.
Wewe ndo wakwenda kutuombea sasa huko tupate ka picnic fulani. Au wewe unaonaje tukifanya kama ka interview fulani hivi, tunakuja na watoto wetu, wao wanakuja na yule mtoto yule kule, mimi nakuja na hawa huku, tunaungana.
Itakuwa bonge moja la interview.
Ya Mchaga, hebu arrange hivyo tukutane pale Wasafi.
Sawa sawa basi hamna shida, mimi nitaiarrange hiyo vizuri, alafu mambo yaende vizuri.
Mm. Basi sawa.